Katika jina la Yesu Kristo tumeshukuru. Twende kumsifu Mungu tena kwa dakika mbili tatu kwa maneno ya vinywa vyetu. Mungu uliye hai, wewe ambaye si sawa na sanamu za kuchonga na watu, wewe ambaye sio sawa na miti iliyotengenezwa inayoabudiwa na watu, na makaburi ya wazee yanayoabudiwa na watu, wewe ambaye unasema, wewe unatokea hekima yako, umezitandaza mbingu kama shuka, umeitandaza ardhi kwa neno lako, umeiweka mipaka ya maji na bahari kwa sauti yako. Asubuhi ya leo tunakuinua na tunakutukuza. Kwa niaba ya Watanzania wote tunakushukuru kwetu, mmiliki wa akili zote, mmiliki wa ufahamu wote, mmiliki wa mioyo yote, mmiliki wa watu wote na kila walichonacho. Wewe ambaye mbingu na nchi ni mahali pako pa kumiliki na kutawala. Mbingu nzima ni kiti chako cha enzi. Huu mkubwa sana wewe. Wewe asubuhi ya leo zipokee sifa zetu. Tunakusifu peke yako. Nani mwingine wa kusifiwa? Uliye hodari katika vita, uliye shujaa usiyokosa shabaha. Mungu ufundishaye mikono yetu vita, Mungu ufundishaye akili zetu. Ni nani aliye kama wewe, utengenezaye njia mahali pasipokuwa na njia, ufanyaye mahali pasipokuwa na makazi, uliyetukuka milele. Wewe ni shujaa, wewe ni mwamba wa kale, wewe ni mzee wa siku. Siku zako hazihesabiki, siku zako hazikadiriwi. Mimi na moyo wako wewe mwenyewe kama wewe kujielezea na kumwelezea Mungu kivyako vyako. Ninataka kuzungumza unavyomuelewa Mungu. Peleka, unastahili utukufu. Unakaa kwenye kiti chako cha enzi, hauna mpinzani, hauna mgombea mwenza, hauna uchaguzi. Unakaa, ukikaa umekaa, ulikaa milele usipokuwa wewe mwamba wetu. Asubuhi ya leo tunakuinua peke yako. Wewe ni mkuu wa wakuu. Wewe nuru imetoka ndani yako. Wewe uzima umetoka ndani yako. Wewe afya imetoka ndani yako. Wewe maisha yako ndani yako. Ulikuwako huko na utakuwako tena. Wewe ndio utakayewahukumu walio hai na waliokufa. Asubuhi ya leo ninakuabudu hakimu wa haki. Ninakuabudu. Pokea ibada. Unaweza ukataba rekekesiri ya baba bahanderebobo. Unaweza ukabubujika kwenye uwepo wake sasa. Rekekasiri ya manderebobosha. Irakakasinderebobosaya mataya. Irakakosanteremomonderebobosi. Irakarianerebobosatayeketa. Indabosha karamakantereraba. Iriakakata baba baba. Mimi ninadondoka mbele zako kama wazee 24 wanavyofanya, kama wenye uhai wane wanavyotupa taji zao. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Dunia yote na mbingu yote imejaa utukufu wako. Unastahili peke yako, unastahili peke yako. Wewe mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa, na kwa damu yako ukatununua, na kwa damu yako ukatustahili. Tunakuinua Mwokozi wetu, tunakuinua wewe utupendaye daima. Wewe ni Bwana wetu, wewe ni Mwokozi wetu, wewe ni uzima wetu, wewe ni njia yetu. Pokea ibada hii asubuhi ya leo, pokea ibada hii asubuhi ya leo. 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 Unao malaika wanaweza kuabudu, unao wenye uhai wanaweza kuabudu, unao maserafi wanaweza kuabudu. Lakini na asante kwa kutupa nafasi ya kuabudu, na kwa unyenyekevu tumeabudu katika jina la Yesu. Amen. Twende mbele za Bwana kuomba sasa, kinyume na matendo ya utekaji, matendo ya mauaji na matendo ya umwagaji damu katika taifa letu. Nchi yetu haikuwekwa katika misingi ya kumwaga damu isiyo na hatia. Hata kama watu ni wakosaji, hawapaswi kuuawa, wanapaswa wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu nchi yetu ina sheria, nchi yetu ina taratibu, na nchi yetu ina namna ya kushughulikia wahalifu. Watu kupotea sio sawa, watu kuuawa sio sawa. Ni kinyume na mapenzi ya Mungu na ni kinyume cha sheria za nchi. Na kwa hiyo tunakwenda kuomba kinyume na huo uovu. Hatutaki kusikia tena haya mambo yakiendelea. Na yeyote anayeyafanya kwa maslahi yake mwenyewe au kwa faida zake anazojua mwenyewe, anaumiza watu wengine, anaumiza familia nyingine zinabaki na machozi, yeye naye aanze kulia haraka sana. Aliye kwa magonjwa, aliye kwa kufa mwenyewe, kwa kufiwa, kwa kukaa na magonjwa yasiyo na tiba, mpaka Bwana atakapomuondoa katika nchi ya walio hai. Au atubu na kugeuka na kuziacha njia zake mbaya.
Wale wanaotumwa kutekeleza, nyie ni watekelezaji tu. Kabla ya kuua mtu na kumwaga damu yake, waza mara mbili. Wewe umetumwa tu kama toilet paper, unatumiwa na mtu mwingine ambaye yeye ndo mwenye mpango, yeye ndo mwenye sababu. Wewe unatumika kutoboa macho, kumwagia tindikali, kunyonga. Usifikiri wewe umetekeleza tu. Wewe umemwaga damu isiyo na hatia au yenye hatia, lakini wewe sio Mungu. Kwa hiyo kosa ulilofanya wewe ni kutekeleza, hata kama waliokutuma ni wengine, waliokupa maelekezo ni wengine. Unapaswa kutubu haraka na kuacha hiyo njia haraka. Hiyo kazi ni bora uiache, hiyo shughuli ni bora uache, kuliko kuendelea kuongeza rahana juu yako na juu ya uzao wako na vitoto vyako na vijukuu vyako. Hayo sio maisha ambayo ni mazuri. Sheria zipo na watu wanaweza kuhukumiwa maisha, wanaweza kuhukumiwa kunyongwa kisheria. Kwa mikono yako wewe askari, sio kwa mikono yako wewe mtu wa usalama. Bwana nakukemee, usiendelee na huo mchezo. Kabla hasira ya Mungu haijawaka ikakula wewe na uzao wako mkafutika, kumbukumbu likaondoka. Tubu haraka, geuka haraka kabla Mungu hajakushukia mzima mzima. Wahi mapema utubu. Hata usipojisalimisha kwa yeyote ukasema, lakini jisalimishe kwa Yesu. Jisalimishe chini ya msalaba haraka. Jisalimishe chini ya huruma na rehema za Mungu za kweli. Mungu atakusamehe, Mungu atakustiri uovu wako. Lakini mkiendelea, siku zenu zinahesabika. Hakuna atakayefika mwezi wa 10. Narudia tena, hakuna atakayefika mwezi wa 10. Na video hii tutaiupload. Hakuna atakayefika mwezi wa 10. Kama unabisha, endelea kuishi tuone. Kama pumzi ni yako, endelea kuishi. Kama moyo unaopiga ni wako, utaendelea kuishi. Ila kama huo moyo uliwekwa na mtu, ndio huo ana ubalance, upige mapigo 70, hautapiga tena. Ninarudia tena, ikiwa Mungu ana watumishi wake wa kweli, hautaishi. Ila kama utatubu, rehema za Mungu zipo. Ukiwahi hii wiki ukatubu, huu mwezi ukatubu, kabla ya tarehe 30 utaishi. Ila ukiendelea utakufa. Lakini jambo jingine la pili, wanaomwaga damu kuanzia sasa mtaanza kuuana wenyewe kabisa. Huyu atamtuma huyu auwe huyu na huyu, mtaanza kufa sasa. Mtauana kwa mikono yenu. Tunaziamuru panga zenu ziwarambe wenyewe. Tunaamuru silaha zenu zitumike kinyume chenu. Uhai wenu na wenyewe utakwe kwa jina la Yesu aliye hai. Kama familia zinavyolia, na nyie mlie, na wakwenu wawe yatima, wake zenu wawe wajane, familia zenu zipoteze watu wa maana, endapo hamtatubu kabla ya mwezi wa 10 na kuziacha njia zenu mbaya. Ila mkitubu, Mungu ni wa rehema. Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, anawapa nafasi ya kutubu ili ziwe nyeupe kama theluji. Ila usipotubu, utajua Mungu ana kinywa na Mungu ana sauti katika nchi hii. Na kwa sababu hiyo tunayaamuru mambo yote yaanze kwenda kinyume chenu mpaka pale mtakapotubu na kuokoka. Ila msipofanya, mambo yote yaende kinyume. Tunaiamuru hewa iwe sumu, hali ya hewa ipigane na ninyi, pumzi mnayovuta ikatae, iwe ni kana kwamba unapuliziwa na upepo kwenye mwili, iwe ni kana kwamba vumbi lote limeelekezwa kwako, iwe ni kana kwamba vimelea vyote vya magonjwa vimeelekezwa kwako, virus wote wakuelekee, amiba wote wakuelekee, fungus zote zikuelekee. Mungu akupige mpaka uanguke chini usipotubu. Ila kama utamwangukia Mungu sekunde yoyote kuanzia sasa, ukiona ujumbe huu, Bwana akupe maisha, Bwana akusamee tena, na Bwana akupe nafasi ya kuishi. Hebu omba sasa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya taifa hili. Taifa hili lilijengwa bila kumwaga damu. Mzee Nyerere akupata uhuru wa nchi kwa damu. Hakuua mzungu yeyote. Nyerere hakuua raia wa kigeni yeyote ili Tanzania iwe huru. Na kwa hiyo Tanzania haijawahi kumwaga damu. Yalikuwa ni maneno ya maridhiano. Yalikuwa ni hekima ya Mungu iliyotupa uhuru katika taifa hili. Hatujazoea kuona damu inamwagika. Taifa hili halijazoea kuona damu, iwe ya mhalifu wala ya muovu. Na kwa sababu hiyo hatukubaliani na hili jambo. He ardhi ya Tanzania utusamee. He ardhi ya Tanzania utusamee. Tumekunywesha damu.
Sio sisi, ni watu wachache waovu. Na kwa hiyo tunatubu na kuomba rehema kwa Mungu. Tunaomba rehema kwenye ardhi iliyopokea damu za Watanzania wenzetu tangu awamu ya kwanza mpaka awamu ya sita, kwa jina la Yesu aliye hai na kwa damu ya Yesu. Damu zote zinazotaka hata wasiohusika waingie kwenye vifo, magonjwa yaje, njaa zije, ukame uje, tunasema hautakuja kwa jina la Yesu. Watanzania wasio na hatia hatutahusika, maana imeandikwa, kwa macho yetu tutayaona malipo yasiyo haki. Sisi hatujamwaga damu ya mtu na hatutaingia kwenye malipo yasiyo haki. Wale wanaohusika na uovu ndo ambao 10,000 watakufa kulia kwetu na 1,000 watakufa kushoto kwetu, kwa jina la Yesu aliye hai. Wasipotubu, ila wakitubu na kuungama kwa dhati, wataishi wao na watoto wao na wake zao na familia zao. Wasipofanya hivyo, laana hii haitawaacha. Laana hii haitawaacha, kwa sababu kanisa limetangaza, sauti ya Mungu duniani imetangaza ya kwamba haya ndiyo hukumu na matamko ya walinzi juu ya taifa hili. Kama ilivyokuwa wakati wa Nebukadreza, aliambiwa hili ni agizo la walinzi, na sisi kama walinzi juu ya taifa hili, haya ndiyo tuliyosema na haya ndiyo yatakayotokea. Na watu wote waseme amen. Sema tena amen. Sema amen mara saba. Sema tena amen. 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 Hebu tuombe kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi wa 11. Yes. Mwezi wa 11 serikali za mitaa. Tunahitaji wajumbe wacha Mungu ambao hatasema tunawapigia kelele wakati wa maombi ya asubuhi. Tunahitaji wajumbe ambao ukipeleka jambo unataka kuomba kiwanja kwa ajili ya mkutano unapewa kwa urahisi. Mungu atupe wajumbe wachaji. Hatuhitaji dini, tunahitaji watu wanaomcha Mungu. Tukiwapata wenzetu sio vibaya, lakini tunawaza zaidi wawe wacha Mungu, kwa sababu ucha Mungu sio dini. Kornelio hakuwa Mkristo, lakini alikuwa mcha Mungu. Tunaelewana eh? Tumwombe Mungu atupatie kila mtaa wa nchi hii, kila kijiji, kila sehemu, Mungu atupandie wacha Mungu wenye uchungu na raia na wenye uchungu na nchi yao. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tunaomba kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaokwenda kufanyika mwezi wa 11. Bwana, ni miaka 5 mbele itafuata hao watu wakiwa viongozi wetu. Wana mchango mkubwa kwenye maendeleo ya mitaa yetu au wana mchango mkubwa kwenye kukwama kwa mitaa yetu. Kwa hiyo hatuwezi kuchukulia kawaida, na kwa sababu hiyo tunakuja mbele zako kuomba. Umetuagiza kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa kwanza hadi wa 3 ya kwamba kabla ya mambo yote unataka dua na sala na maombi na maombezi vifanyike kwa ajili ya watu wote, vifanyike kwa ajili ya wenye mamlaka. Nasi kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaiombea mamlaka, tunawaombea watu wa serikali za mitaa na uchaguzi wao utakaofanyika mwezi wa 11, ngazi zote za chini ambako kutakuwa na chaguzi hizi ndogo. Tunatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba wataingia watu wa mchao Mungu, wawe Wakristo, wawe Waislamu, wawe hawana kanisa, ila ndani yao mioyo yao imetengenezwa kumcha Mungu, mioyo yao imetengenezwa kumheshimu Mungu, mioyo yao imetengenezwa kumheshimu Mungu, wenye uzalendo, wenye huruma na mitaa yao, wenye huruma na maeneo yao, watu waipendao nchi yao, watu wawapendao watu wao. Hao ndio tunaowaweka kwa jina la Yesu aliye hai. Na yeyote ambaye astahili na ana nia ya kurudi, tunamwezua kwa jina la Yesu, tunamng'oa kwa jina la Yesu. Wapinga injili wanang'oka, wapinga mikutano wanaondoka, walio kinyume na kanisa wanaondoka na watakaa, na yote atakayejaribu kuwaweka kwa njia yoyote, yeye na wao wataondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Tunatangaza ya kwamba uchaguzi huo utakuwa wa haki na wenye haki watakaa hapo kwa jina la Yesu aliye hai. Tunatangaza kwa nguvu za Roho Mtakatifu ya kwamba watu wakupendao wewe Mungu, wenye hofu ya kweli ya Mungu, wapendao haki na wapendao watu wao watakaa kwenye nafasi hiyo katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Saidia saa yangu, ni wanaangalia muda. Ya, bado tuna warau zaidi ya nusu saa ya kuomba.
Nataka tuombe. Acha nikupe siri. Nguvu ya maombi haipo kwenye urefu wa muda unaoombea prayer point. Ipo kwenye ufahamu na moyo wa dhati unaomiminika mbele za Bwana. Kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19, Maombolezo 2:19, Mungu wetu anatufundisha kanuni kwa kinywa cha nabii Yeremia. Maombolezo 2:19 anasema, amka usiku katikati ya makesha yako, uamke uomboleze mbele za Mungu, umimine moyo wako mbele za Mungu kama maji. Kinachomata kwenye maombi ni kumimina moyo wako kama yaani usibakize chochote unapoomba. Yaani unapoomba hakikisha sio mdomo tu. Unajua kuna mtu anaomba hivi, Baba namwombea mume wangu. Hapo hujaomba, hapo ni mdomo wako unazungumzia mume wako. Unapaswa uombe mpaka usikie na moyo wote, picha yote ya mume wako hii hapa. Hapo umeomba. Kuomba kunahusisha moyo na mdomo. Mdomo unatoa tu maneno, ila moyo hasa, kwa moyo mtu huamini, kwa moyo mtu hupokea. Kwa hiyo unapoomba mimina moyo. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 1 kuna mtu anaitwa Hana, hakuwa na mtoto. Nafikiri na jina linachangia, alikuwa anaitwa Hana, na kweli Hana. Hana hakuwa na mtoto kabisa miaka na miaka. Penina yeye anaongeza tu idadi. Siku moja akasema, hapana, imetosha, nahitaji na mimi maziwa haya yanyonyeshe, hayapo kwa bahati mbaya. Akaamua kumng'ang'ana Bwana, akaomba. Biblia inasema aliomba kwa kumaanisha alimimina moyo wake wote mbele za Bwana, akamimina moyo wake wote mpaka akaomba, sauti ikaisha, ikabaki midomo inacheza. Ndani anaomba, sauti ya huku nje imekata. Heri alipomwona akasema, umelewa wewe, asubuhi yote umeanza pombe tena. Huyo akasema, jamani, mimi ni mwanamke mwenye uchungu, nina uchungu, kuna kitu hakijakaa sawa bado, nitafurahi kikaa sawa. Unapoomba lazima muoneshe Mungu kwamba kile unachoomba unakitaka sana, kiasi kwamba kama hakijakaa sawa huwezi ukaridhika. Ila unapoomba tu hivi kibosi bosi, Baba tunaombea nchi, Baba, Mungu anasema hawa hawajawa tayari. Unapaswa uombe mpaka yeye aonaye nia ya moyo ajue kabisa kuna mwombaji anaomba hapa. Inaweza zikawa dakika 2 lakini za dhati. Inaweza zikawa dakika 5 lakini za nguvu. Unanielewa eh? Ndivyo tunavyoomba. Usiombe kama umelazimishwa kuamka. Usiombe kwa sababu prayer point zinatajwa. Unapaswa uombe kwa sababu akili yako iko hapa, moyo wako uko hapa, na maamuzi yako yako hapa, na nia yako ya kuona mabadiliko ni kubwa. Sema tena amen. Ombi tunalokwenda kuomba, tunakwenda kuomba kwa ajili ya ndoa zote zinazopitia changamoto katika kanisa hili. Nimesemaje? Sikusikii. Aha, inawezekana hujatuambia, hujamwambia yeyote, lakini kwa kweli huko ndani moto unawaka. Tunataka tuuzime pamoja. Sisi kanisa ndo zima moto. Tumeshafika zima moto kwenye maombi ya asubuhi, tunazima kila tatizo. Sema amen. Kanisa lina nguvu likiomba kwa umoja. Matendo 12:1 hadi 14, kanisa liliomba mpaka Petro akatoka gerezani bila kufuatwa na mtu. Tuna uwezo wa kugeuza hiyo ndoa sasa. Ukituunga mkono wewe mwenye matatizo zetu zina amani, ila tumeamua tu kusaidia. Ukituunga mkono ukaomba kwa dhati wewe itakuwa vizuri, ila ukiomba utajijua. Sisi za wenzako zitapona, utasikia shuhuda, mume wangu naye ameanza kuja, nashangaa amenifuata kanisani. Wewe wa kwako unasikia na nakwambia nikuona umetoa mguu hapa. Haya, kwa hiyo utaomba sasa. Nafikiri ufahamu umeshakuja. Tunaomba kwa andiko la Waebrania 12 ule mstari wa 13 mstari wa 4. Waebrania 13:4 inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na marazi yawe safi, bali wazinzi na waasherati Mungu atawahukumia adhabu. Tuombe kwamba Mungu alete heshima kwenye kila ndoa. Mme aheshimu mke, mke aheshimu mme. Kuwe na umoja wa roho, ndoa ile ikamatike vizuri. Kama kuna wakwe, kuna mawifi, mashemeji wako nyuma ya vurugu hiyo, Bwana aingize ndani yao heshima kwa ajili ya hiyo ndoa kwa gharama yoyote. Sema amen. Uko tayari kuomba? Anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, tunawaleta wanandoa wote wa TAG VCC mbele zako. Tunawaleta wanandoa wa kwanza ambao ni Alois na Catherine. Lakini na mimi najileta na ikupamesi wangu.
Na ninawaleta wengine wote. Kila mmoja mpeleke mwenzi wako mbele za Bwana, aliyeko hapa na asiyeko hapa. Bwana, tunaomba neema ya kuheshimu ndoa kwa jina la Yesu, kuheshimu wenza wetu kwa jina la Yesu, kuheshimu kwa moyo, kuheshimu kwa utu wetu wote, kuheshimu na kutambua kwamba ni baraka kutoka kwako kwa jina la Yesu. Na kwa hiyo Bwana, ninaomba kila mwanandoa katika nyumba hii ya Bwana ya VCC lazima aanze kumheshimu mwenzake. Aliyeokoka ataheshimu na hata asiyeokoka ataheshimu. Tunasimama hapa kwa niaba ya mama mmoja ambaye mume wake aheshimu ndoa. Tunasimama mahali hapa kwa niaba ya baba mmoja ambaye mke wake aheshimu ndoa. Na kwa jina la Yesu tunatangaza kila dhoruba inyamaze, kila mawimbi yanayopiga hiyo ndoa yakatike. Yesu uliyasimamia mawimbi ukasema kaa kimya bahari, kaa kimya upepo, kaa kimya mawimbi, na yakawa shwari tu. Na usotangaza kila mawimbi yanayoipiga hiyo ndoa yaachie kuanzia sasa. Hayo mawimbi ya zinaa na uasherati yaachie hiyo ndoa. Hayo mawimbi ya michepuko yaachie hiyo ndoa kwa jina la Yesu aliye hai. Hayo mawimbi ya uchumi yaliyosababisha msiongee yaachie hiyo ndoa kwa jina la Yesu aliye hai. Hayo mawimbi ya wakwe, hayo mawimbi ya mawifi, hayo mawimbi ya mashemeji yaachie hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Tunatangaza hakuna ndoa itakayovunjika, hakuna taraka itakayotolewa, hakuna mke mwenza atakayeletwa kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna mshirika mahali hapa atakayekuwa na shida ya ndoa tena. Tunatangaza siku 14 za marekebisho ya ndoa kuanzia leo kwa jina la Yesu hadi ifikapo tarehe 24. Kila ndoa iwe na ushuhuda, kila mwanamke awe na ushuhuda, kila mwanaume awe na ushuhuda, kila nyumba iwe na amani yako ipitayo fahamu zote. Rakasakarabashekeri amanda rikakasakarababashakataya rekekesetereboboshataya rekebabasantaya mamarikaraba rekekasintele rekebasakantala karababosakaya basheteria hirakakasintele mamasaka rakakaseketakaba. Mimi nitaiheshimu ndoa yangu na mke wangu ataheshimu ndoa yetu na wote tutaheshimu ndoa zetu. Neema ya ndoa kukaa na kudumu hadi uzeeni imeachiwa kwa jina la Yesu. Hakuna atakayekufa akamwacha mwenzake. Tutasherehekea miaka 50 ya Jubilee endapo Yesu atachelewa kurudi kwa jina la Yesu aliye hai. Tutakwenda 75 na tutakwenda 100 kwa jina la Yesu wa Nazareth. Baba, zipokee shukrani zetu. Asante kwa kuziponya ndoa zetu, na wote wanaoamini ndoa zao na zile zinazokuja zimeponywa waseme amen. Tuombe kwa ajili ya uzao wetu na familia zetu. Uzao, watoto. Maandiko yanasema uzao wa tumbo ni thawabu na wana ndio urithi utokao kwa Bwana. Wana ni urithi utokao kwa Bwana na uzao wa tumbo ni thawabu. Ni Zaburi ya ngapi? 120 ngapi? 127. Wana ni urithi. Mungu akikupa mtoto hajakupa tatizo, hajakuongezea majukumu ya kifedha, amekupa urithi. Kuna urithi watu na kuna urithi mali. Mungu akikupa mtoto, ilivyokusudiwa ni kwamba huyo mtoto Mungu, kama ulikuwa unatamani vitu fulani kwenye maisha hujawahi kuviona, kupitia yule mtu unapaswa uvione. Mtoto yeyote uliyepewa ni urithi. Ni urithi kutoka kwa Mungu, ingawa umekuja katika umbo la mtu. Unanielewa? Lakini cha pili, Biblia inasema wana ni thawabu. Thawabu maana yake ni malipo. Thawabu maana yake ni ujira anaopewa mtu, neno reward. Reward. Umefanya kitu unapewa malipo. Kwa hiyo Mungu anataka kulipa kupitia watoto wako. Sasa wakiwa mashoga umelipwa nini? Wakiwa mateja umelipwa nini? Hebu niambie wewe mwenyewe. Wakiwa makahaba wanajiuza umelipwa nini? Machozi na maumivu yasiyoelezeka. Wakiwa majambazi na watekaji umelipwa nini? Sasa twende tukaombe Bwana ya kwamba tunaelekeza sisi kama wazazi wao ya kwamba watakuwa urithi mwema, watakuwa thawabu njema kutoka kwa Bwana. Hatutakuwa na shoga, hatutakuwa na msagaji, hatutakuwa na kahaba, hatutakuwa na atakayepitisha sheria za mpinga Kristo, hatutakuwa na watu wanaopitisha mambo ya hovyo katika taifa wakiwa wanaitwa kwa majina yetu. Uko tayari kuomba? Una uhakika? Uko serious? Una uhakika? Kabla hujaomba nikuongezee maandiko kama matatu kuhusu watoto wako, kwa nini wasio wa kawaida.
Uzuri wa maombi haya unakula na shule humo humo. Isaya 44 mstari wa 3 na wa 4. Isaya 44 mstari wa 3 na wa 4. Maandiko yanasema, nami nitamimina maji juu yake aliye na kiu na mito ya maji mahali pakavu. Alafu anasema, na baraka yangu juu ya wale utakao wazaa. Sema baraka juu ya utakao wazaa. Mungu ameshaahidi atamimina baraka juu ya watoto wetu. Sio rahana na mapigo. Kwa hiyo maana yake nishakuongezea cha kuomba. Baba, ninaziruhusu baraka zako zimiminike juu ya uzao wangu. Hakuna mwanangu atakayekuwa kawaida. Niliposhindwa mimi, yeye atashindwa. Nilipoishia mimi, yeye ataishia hapo. Nina kanyumba kamoja, yeye atakuwa na nyumba kila mkoa, kila taifa. Kadri ya imani yako. Mungu ameahidi atamimina baraka juu ya wale utakao wazaa. Sijui kama umeona hilo andiko. Umeliona? Anasema mstari wa 3, kwa maana nitamimina maji juu yake yeye aliye na kiu na vito vya maji juu ya mahali pakavu, nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako. Naona Mungu anasema atamwaga roho yake juu. Sio atamwagiwa roho za ulevi za ukoo, roho za wizi za ukoo, roho za umaskini. No, Mungu amesema atawamwagia roho yake wale utakao wazaa. We tangaza, mwanangu amejazwa roho. Hata kabla, yani ndio umeweka hoda mapema. Mwanangu amejaa roho ya hekima, mwanangu amejaa roho ya akili na ufahamu sio kwa kawaida. Tangaza hivyo kwa neno la Bwana. Amejaa huruma na upendo kwa wenzake na taifa lake. Haya ndio atakayomtokea mbele, kwa sababu umeyaumba wewe kama mzazi. Kama ulimuumba kwa kumtoa kwenye viuno vyako, kwa kumtoa kwenye tumbo lako, tayari unaweza ukamuumbia vitu pia. Wewe ni muumbaji mwenza na Mungu. Unanielewa eh? Na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Kwa Mungu anaachilia roho na anaachilia baraka juu ya tunaowazaa. Alafu anasema nao watatokea kama manyasi. Yaani maana yake watakuwa wanachipuka kwa kasi isiyoelezeka. Maana yake watakuwa tofauti na sisi. Kama sisi tulikuwa tumesuasua, watatokea kama nyasi. Unajua nyasi, sifa nyasi zinaota haraka, zinatokeza haraka. Unafyeka leo, kesho zimerudi. Watoto wetu watakuwa na speed. Watoto wetu watakuwa na speed. Watoto wetu watakuwa na kasi. Kama wewe ulijenga ukiwa na miaka 30, akiwa na 21 na kwake. Yes. Wewe ulichelewa kupata watoto, atakuwa na watoto mapema na ana akili ya kuwatunza. Watoto wetu watatokea kama manyasi na mierebi katika mifereji ya maji. Yaani maana yake hii ni aina ya mimea ambayo inakuwa kwa kasi na inakwenda haraka, inaota kwa kasi na inavutika kwenda mbali kwa sababu imeunganishwa na maji. Umeelewa eh? Ndivyo watakavyokuwa watoto wako. Narudia, ndivyo watakavyokuwa watoto wako. Ndivyo watakavyokuwa uzao wako. Ndivyo itakavyokuwa kila anayeitwa kwa jina lako. Kila aliyetoka katika tumbo la mkeo na aliyetoka katika viuno vyako katika jina la Yesu. Uko tayari kuomba dakika zako mbili ukiwa na ufahamu huu? Twende kuomba, wataje majina yao watoto wako mbele za Bwana. Baba, ninamuinua Erimikaya Zoe, mzaliwa wangu wa kwanza, mbele zako. Ninatangaza ya kwamba amejazwa na Roho Mtakatifu na baraka yako inamkalia. Ninatangaza ya kwamba yuko kama manyasi, anachomoka haraka, anakwenda haraka, anakuwa haraka kwa kiroho, kiakili, kiufahamu na kimatokeo. Anakuwa haraka kwenye kila jambo lilomuitia na anakwenda kasi isiyokuwa ya kawaida. Yeye ni kama mierebi inayotokea katika mifereji ya maji. Maji yako yanamwagikia na kumfanya astawi sana. Baba, namuinua Sharon Debra, mzali wangu wa pili. Yeye roho yako iko juu yake na ndani yake, na baraka yako imemkalia maisha yake yote, na ametokea kama manyasi, anatokea kama mimea iliyo kando ya maji. Hawezi kuhitaji chochote kwenye maisha yake. Amejaa baraka na ustawi na mambo mengi. Mimi kama baba yake nambariki kwa jina la Yesu. Namuinua Gloriana Koktona Kabigumila. Gloriana, umestawi. Gloriana, umeendelea sana. Gloriana, roho ya Mungu iko ndani yako na juu yako. Baraka ya Mungu imekukalia tangu tumboni na hata kwenye maisha yote. Wewe uko kama mti uliopandwa kando ya maji, hauzuiriki mwanangu. Unakubalika, unapendwa kuliko kawaida, una ushawishi usiokuwa kawaida, una vipawa na karama za ajabu. Nenda ukang'ae mwanangu katika jina la Yesu. Josiah Heriel Mkulas, natangaza juu yako Josiah ya kwamba wewe ni nabii wa Bwana. Wewe ni mtu wa tofauti kwenye kizazi hiki. Unakwenda mbali kuliko baba yako. Wewe ni zaidi ya mshale uliosuguliwa. Wewe ni silaha ya Mungu isiyokosa shabaha. Na natangaza ya kwamba roho ya Bwana iko ndani yako na juu yako.
Baraka za Bwana zimekukalia na maisha yako yamejaa maji, yamejaa mvua, yamejaa ustawi. Mito ya maji inatoka kwenye maisha yako. Wewe ni sababu ya baraka za wengi. Wewe ni furaha ya taifa hili na ni jibu la kizazi chako katika jina la Yesu. Na wewe uliyeko tumboni kwa mke wangu ujae, neema ya Bwana ni nyingi juu yako. Umekuja kuwa bora kuliko waliokutangulia. Umekuja kuwa jitu la ajabu kutoka kwa Bwana. Unayo suluhu, unayo majibu ambayo mama yako hakuwa nayo, baba yako hakuwa nayo. Njoo ustawi mwanangu, njoo umletee Mungu heshima. Na kwa maneno hayo, kwangu hakuna shoga, kwangu hakuna msagaji, kwangu hakuna kahaba, kwangu hakuna jambazi, hakuna mwizi wa karamu, hakuna fisadi, hakuna mla rushwa, hakuna mpindisha haki. Kwangu hakuna anayeumiza wengine kwa faida zake. Kwangu kuna watu wamchao Bwana katika roho na kweli, watu wa maombi, watu wa mifungo, watu wa unabii, watu waonao mambo kabla hayajatokea, watu wema katika jamii, watu ambao watakuwa furaha ya vizazi vingi katika jina la Yesu. Wao ni ishara na ajabu zitokazo kwa Bwana, sawa sawa na Isaya 8:18, tazama mimi na watoto wao alionipa Bwana tu ishara na ajabu. Natangaza ya kwamba sawa sawa na Isaya 8:18, wanangu ni ishara na ajabu zitokazo kwa Bwana katika jina la Yesu. Neno lako linasema wanangu watakuwa kama mzabibu uzao matunda, mkangu atakuwa kama mzabibu uzao matunda, na wanangu wataizunguka meza. Hata niwapo mzee wa miaka 150 nitakuwa nikikaa kwenye meza kubwa, nikikaa kwenye viwanja vikubwa na watoto na wajukuu na vijukuu na vijukuu, wakisimulia mema ya Bwana na neema ya Mungu katika maisha yao na yangu. Baba, asante kwa sababu kwangu hakutatoka machozi, kwangu hayatatoka aibu, kwangu haitatoka maumivu ya kwangu na ya wengine, katika jina la Yesu aliye hai tumeomba, amen. Sema katika jina la Yesu, uzao wangu ni salama, sina hasara, sina maumivu, nitaishi kuona watoto wanaofurahisha moyo wangu. Sina watoto kama watoto wa heri waliosababisha baba yao akaanguka akafa kwa sababu ya anguko lao. Mimi sifi kwa presha ya mtoto, sifi kwa sababu ya dhambi zao wala uovu wao, kwa maana wao ni watu wa mchao Bwana, watu waishio njia za Mungu, wasiokengeushwa na lolote, watu wageuzao kizazi chao kumwelekea Bwana, katika jina la Yesu, amen. Hebu tuombe tena sasa kwa ajili ya ukuaji wa kanisa. Yes, tuombe kwa ajili ya ukuaji wa kanisa. Yachukue maandiko haya matatu nitakayokupa. Andiko la kwanza ni Luka 24 na ule mstari wa kuanzia wa sio 24, Luka 14, sorry. Luka 14 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea mpaka chini. Maandiko yanazungumza kwa habari ya mtu mmoja kuanzia 13 nafikiri. Mtu mmoja aliyeandaa sherehe, 13 au 16, niangalize kipangura kwa hakika. Luka 14. Mtu mmoja aliandaa sherehe ya harusi, mwanae alikuwa anaoa, alafu akawaalika watu waje. Watu wale wakatoa udhuru. Mmoja akasema nimeoa na kwenda honeymoon na mke wangu. Mwingine nimenunua mifugo na kwenda kuijaribu. Mwingine sijui nimefuata nini. Kila 14, Luka 14 mstari wa ngapi?
Kuanzia mstari wa
16. Na kuendelea. Alafu akasema sasa kama hawa wana udhuru, kila kitu kiko tayari na waji, akawatuma wafanyakazi wake akasema nenda nini mnitie vilema, nitieni viwete, nitieni watu wenye madhaifu. Wakaenda wakawaleta. Baada ya hapo akasema bado, nendeni mkalete watu wa namna zote ili nyumba yangu ipate kujaa. Mstari wa ngapi? Ambao nyumba yangu ipate kujaa? 20 na ngapi? Nyumba yangu ipate kujaa.
Mstari wa 23.
Unasemaje?
Bwana akamwambia,
Bwana akawaambia watumwa wake, toka tena, nenda barabarani na mipakani ukawashurutisha watu.
toka uende barabarani na mipakani ukawashurutishe.
Tunapoomba sasa hivi tunawashurutisha watu wapate kujaa Victory Christian Center, wapate kujaa kwenye jengo letu jipya, ibada 3 4 tu za mwanzo. Kama unaamini sema amen. Mungu ni Mungu wa miujiza. Mungu ni Mungu wa maajabu. Atakuwaje Mungu kama hawezi kujaza nyumba moja sasa? Aliwakusanya watu 3,000 siku moja wakaokoka kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2. Anashindwa kujaza watu 700? Atakuwa sio Mungu sasa.
Anasema mkawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu
Mkawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Tangaza kwanza nyumba hii ijae, hii ndogo, alafu tutakapohamia mwaka kesho kwenye ile nayo isichukue round, ijae.
Umenielewa sasa? Na ndio speed tunayokwenda nayo. Ndivyo tulivyoamua, kwa sababu mavuno ni mengi, watendakazi walikuwa wachache, ili wameshapatikana. Tunavyoomba hivi ndio tunamuonyesha Mungu tuko tayari kwa kazi. Tunapoomba hivi tuko tayari kuwapokea. Uko tayari kuomba? Kwa sababu karibu nusu ya kanisa iko hapa. Na kwa sababu hiyo manake sisi tumeshaamua. Tuko tayari na mavuno. Atoroki mtu hapa akikanyaga. Sema tena amen. Uko tayari kuomba? Tuombe sasa kwa dakika 5 mfululizo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sisi VICTORY CHRISTIAN CENTER hapa kwa Mrombo tunakubaliana ya kwamba watu wapo. Ulisema tutume wajumbe waende wakawakusanye watu wawashurutishe waingie kwenye nyumba. Hawa waombaji wote wanaweza kwenda kuita watu leo. Na kwa hiyo kwa jina la Yesu kila mmoja hapa tunaweka ndani yako mzigo wa kuita watu ili nyumba ya Mungu Victory Christian Center ipate kujaa. Pokea roho ya kuleta watu. Pokea roho ya kukusanya watu. Pokea roho ya kuwashurutisha majirani, kuwashurutisha ndugu, mawifi, mashemeji, ndugu zako unaokaa nao, ili wapate kuja na kuijaza nyumba ya Bwana. Kwa jina la Yesu aliye hai, tunatangaza ya kwamba wanawake watajaa hapa, wanaume watajaa hapa, mabinti watajaa hapa, vijana wa kiume watajaa hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Wakishajaa hapa, tunapohamia kanisa jipya mwaka kesho, tunatangaza kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu ya kwamba nalo litajaa kwa kasi ya ajabu. Hazitazidi ibada 5 hadi 6, kanisa litakuwa limefurika tayari, na tumeanza ibada zaidi ya moja. Kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tunaivuna kwa Mrombo kama tunamvuna mtu mmoja. Tunaivuna Mbauda kama tunamvuna mtu mmoja. Tunaivuna njia yote ile ya barabara ya Afrika Mashariki kama tunamvuna mtu mmoja. Tunavuna maeneo yote ya stendi mpya kama tunamvuna mtu mmoja. Tunavuna, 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 tunavuna. Vuna wote, vuna majirani wa eneo la kanisa jipya, vuna wote kwa jina la Yesu. Takapofika na vipeperushi watakuja kwa kasi. Watasema tulikuwa tunamwomba Mungu atuletee kanisa karibu. Rakabasakatakanaba rekekeseteli ya bande shande kakatara babasika rakakata kabaraka telesh yakatamamanderebosikiriaba rakakaseketele babashe ramanderebobosaira makanda rakakasekete kaba. Na hivyo ndivyo tunavyotangaza kanisani kwa Kipangura katika jina la Yesu. Kanisa lake litakuwa kwa kasi ya ajabu. Ndivyo tunavyotangaza kanisani kwa Pastor Dennis, kanisa lake litakuwa kwa kasi ya ajabu. Ndivyo tunavyotangaza kwa Yeremia, kanisa lake litakuwa kwa kasi ya ajabu. Ndivyo tunavyotangaza kwa Basil Kashumba, kanisa lake litakuwa kwa kasi ya ajabu. Ndivyo tunavyotangaza kwa kila mchungaji aliyezaliwa nyumba hii na aliye rafiki wa kweli wa nyumba hii, kanisa lake litakuwa kwa kasi ya ajabu. Ndivyo tunavyotangaza matawi yote ya ABC Global yatakuwa kwa kasi ya ajabu. Rakabosha taraba reshka paramandere bobosaya. Roho Mtakatifu uliyekusanya watu 3000 siku moja, kusanya tena mamia Jumapili moja, kusanya tena mamia Jumapili moja, kusanya mamia tena Jumapili moja. Tukusanye, tukusanye kama mtu mmoja. Tunatangaza makanisa yetu yatakuwa kama mji usiokuwa na kuta. Kama mji usiokuwa na kuta. Kila muda tunabomoa kupanua, kila muda tunabomoa kupanua, kila muda tunabomoa kupanua. Sakataka baraka sekete rekobo shakatanda rababasira riakaka sekete kebara. Tulikubaliana ndani ya miaka 9 kanisa hili litakuwa na watu 6,000. Tayari ishakuwa. Tunawaita hao watu wanaohamia wahamie, wanaookolewa wapi waokolewe, wanaohama kutoka kwenye makanisa yasiyohubiri wokovu njoo haraka. Tunayatapisha makanisa yasiyohubiri wokovu. Tapika watu, tapika watu, tapika watu. Kama yule nyangumi alivyomtapika Yona. Nyie nyangumi msioweza kuhubiri injili, tapika watu, tapika watu, tapika watu, tapika watu, tapika watu. Babeli mama makahaba, tapika watu. Reka baba sakata kabara. Washikao siku na mwezi, washikao siku mwezi, washikao nyota na majira, tapika watu kwa jina la Yesu. Waache waje kwenye neema ya Mungu iokoayo. Watu hawezi kuendelea na uzinzi wakiwa kwako. Watu hawezi kuendelea na ulevi wakiwa kwenu. Tunawavuta kwa kamba za Roho Mtakatifu. Tunawahamishia katika kapu la Bwana Yesu la uzima wa milele. Rakapasakata kaba. Tunaita watu kwenye masoko, tunaita watu kwenye daradara, tunaita watu kila mahali. Tunainua roho ya uinjilisti katika kanisa hili. Rabobosakatakabarata. Watu watakuwa wanapanda kwenye gari makusudi, analipa nauli ili ahubiri injili na kuwakaribisha watu kanisani.
Tunainua watu wa kuanza kuhubiri kuanzia sasa. Nikitoa mguu hapa, wainjilisti wa kike wameongezeka. Nikitoa mguu hapa, wainjilisti wa kiume wameongezeka. Rebobo shakata kabara rasketeria. Yeke rebobo shataraba. Watasema lile kanisa lenye watu wanaohubiri kila mahali. Makakate kabakate karabosh. Na kila mahubiri yataleta roho. Kila neno lako litakuwa na nguvu. Kinywa cha kila mmoja kitakuwa na sauti. Kila utakachokiongea kitakuwa na uzito, na hakuna atakaye kupuuza kwa jina la Yesu. Maneno ya Petro kwenye Matendo ya Mitume 2 yalijaa nguvu na uweza, yakavuna watu 3,000. Maneno yako yatavuna mtu kila wiki. Maneno yako yatavuna watu kadhaa kila wiki. Pokea neema ya kuleta watu kwa Yesu. Pokea mafuta ya kuleta watu kwa Yesu. Pokea majirani, pokea marafiki, pokea ndugu, pokea usiowajua, pokea watu. Kila ibada unakuja na watu kuokoka. Rababasa katakariaba shande keketerebasha rekeketerebosa kande rikakasatapara yeke rekepatara shaketa ndarababasata rekekata manderebobosaka rekekata manderebosira rekekata mantelekekesi rikatandere babasaya lokokotoba zigiria naramai ikantomarande sapere keterea mande ga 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 Rakandara babasikaraba oro korobosi akandaraba ori akarabasi karaba manterekerera riekerebo santerira babasia mantorobosi karababa ore karabasi karabasi karababa ora kandara mama singiniriaba rekerere sindiriraba rakarabasiri andarabasika mando kapakata kazia manto kobasakataka repebeseketeriama. Tunakubali Bwana ya kwamba wakati wa mavuno umefika na wavunaji tuko tayari na roho zimevunwa tayari. Pokea sifa Bwana Yesu, pokea utukufu Bwana wa mavuno. Asante kwa kutuamini na mavuno yako, mavuno ya wasomi, mavuno ya wasiosoma, mavuno ya matajiri, mavuno ya maskini, mavuno ya wenye afya na wagonjwa watakaoponea hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Na wote tuseme amen. Dakika 5 tunakwenda kuomba kanisa hili liwe ni kanisa ambako miujiza ni kitu cha kawaida. Ishara na ajabu zifanyike kwa jina la Yesu. Kusiwe na ugonjwa unaweza kutoroka upako wa Roho Mtakatifu. Tusome maandiko kadhaa hapa alafu tuombe ombi hilo kwa usahihi. Hatutaki makanisa yasiyo na nguvu za Mungu. Pastor Dennis, miujiza inapaswa ikutambulishe. Neno lifundishwe ndio kwa usahihi na nguvu za Mungu zipo. Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia mstari wa 25 hadi ule wa mwisho. Matendo ya Mitume 4 kuanzia 25. Maandiko yanasema kuanzia mstari wa 24 tuanzie. Hawa ni mitume Petro na Yohana walipokuwa wamepigwa kwa kosa la kumponya kiwete akatembea. Kosa lao miujiza. Tufanye makosa ya miujiza. Haleluya. Watu wanaishi kwa oxygen, tunawanyang'anya mitungi na wanaendelea kuishi. Tunawanyang'anya magongo, tunayapamba kanisani kama mapambo. Unanielewa eh? Haya makosa ni ya muhimu sana. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Huo ni mstari wa 24. Wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nao ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wanamfanya ghasia na makabila yametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji juu ya mtumishi wako mtakatifu nani? Yesu, uliyemtia mafuta. Bwana amtie kila mmoja hapa mafuta katika jina la Yesu. Bwana akutie mafuta na miujiza iwe sehemu ya maisha yako. Kama unaamini sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Jana aleta ushuhuda wa ajabu Yeremia, mchungaji Yeremia wa ajabu, kwamba somo lile la Jumamosi pamoja na maombi yale tuliomba mwishoni, mke wake alikuwa yeye kuimbaimba anaweza mara moja moja, ila hawezi kuhubiri wala kuhudumia watu kwa maombezi. Ila Jumamosi alipotoka hapa yule mwanamke baada ya kukutana na moto wa Mungu Jumamosi akaondoka. Jumapili amefanya mambo ya kushangaza pale. Kwanza ameulihubiri neno kwa ujasiri, lakini cha pili ameweka mikono juu ya watu wakawa wanafunguliwa, watu wanabaki wameshika midomo hivi, mama mchungaji anatembeza nguvu za Mungu. Kumbe haihitaji miaka kutembea na moto. Unahitaji usikie kwa usahihi, ujue wewe ni nani. Na kuanzia leo miujiza ni sehemu ya maisha yako. Ukifika mahali si mtu kapandisha mashetani unayachomoa, unapata mshirika unakuja naye. Unafika mahali mtu anakuambia tumbo linakata, unabandika mkono, tumbo linakaa kimya.
Nataka kuanzia leo upokee roho ya ujasiri. Weka mikono yako juu, niombee mikono yako ianze kufanya miujiza. Baba, hii mikono sio mikono kwa ajili ya kulia chakula tu, kufuria nguo wala kufanyia kazi ndogo ndogo. Mikono yetu inapaswa kutembea na ishara na miujiza na maajabu yasiyokuwa ya kawaida. Imeandikwa, mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Mikono ipo na wagonjwa wapo. Afya itokee sasa katika jina la Yesu. Kila atakayemwekea mkono lazima kitu kitokee. Mwenye pepo, pepo atalipuka. Mwenye vifungo vitapiga kelele na kumwacha. Tunatangaza miujiza imeanza sasa. Tunatangaza maajabu yameanza sasa. Tunatangaza nguvu imeanza kutembea sasa. Ishara zimeanza katika jina la Yesu. Uliwaita tena ishara ukawapa amri juu ya pepo na magonjwa. Nami Bwana niko hapa kwa niaba yako. Natangaza hawa watu wamepata amri na uweza na nguvu juu ya pepo wote, juu ya magonjwa yote, juu ya vifungo vyote, juu ya mateso yote kwa jina la Yesu. Wakimbandika mkono mlevi arudi kunywa tena. Kimbandika mkono kahaba arudi zinaa tena. Kimbandika mkono mwenye tabia sugu kamari anaacha hapo hapo. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea uweza katika jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Petro alimwambia yule mtu aliyekuwa mgonjwa aliyekuwa mlemavu, akasema fedha sina, dhahabu sina, ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Kumbe walio na kitu wanaweza kukigawa. Wanaonifuatilia mimi wanaelewa mtu anaweza akaja na magongo ila huwa anayatupa anatembea. Mtu anaweza akaja ana mifuko ya kukojorea, anakojoa, ila baada ya muda anakuwa amerudi kukojoa kawaida. Anakuja na tezi dume, kansa ya tezi dume, anaponywa. Mimi miujiza nimeizoea sasa, sihitaji hata kuamini kuhusu miujiza, nishaamini muda mrefu. Nataka sasa niombe. Ikiwa Musa alipewa neema ya watu 70 wapokee sehemu ya roho yake, mimi ninamuomba Bwana kwa unyenyekevu ya kwamba nyumba hii ya VCC itakuwa nyumba ya miujiza katika jina la Yesu. Roho ya miujiza ibaki katika nyumba hii. Viwete watatembea, vipofu wataona, wafu watafufuliwa, wakoma watatakaswa, pepo watatolewa, vifungo vitavunjwa, nira zitakatwa katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu itatembea na watu watakusanyika kuona utendaji wa Mungu sio kwa kawaida. Kila ibada itakuwa na shuhuda za kutisha. Ukimwi utapotea katika nyumba hii. Watu watasema nimepima baba sina. Nilikuja na ukimwi sina. Nilikuwa nimeambiwa na uvimbe hawauoni. Nilikuwa siwezi kuzaa nazaa. Shuhuda za matendo makuu ya Mungu zimesimikwa rasmi kwenye nyumba hii katika jina la Yesu. Zimesimikwa kule kanisani kwa Pastor Dennis katika jina la Yesu aliye hai. Mtajulikana kwa miujiza mbali ya neno la kweli la Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Kwa dakika mbili shindilia hayo maneno kwa jina la Yesu. Baba, tunashindilia maneno haya ya kwamba miujiza itakuwa kawaida na haitakuwa kwa mchungaji tu, itakuwa kwa kila mwana VCC. Kila mmoja anaweza kuombea wagonjwa kuanzia leo. Thubutu tu, thubutu tu, jambo litatokea. Mfate yule mgonjwa hospitalini kamwombee, ataruhusiwa kutoka. Nenda na nguvu hizi, nenda na moto huu, nenda na upako huu, nenda na neema hii, nenda na mafuta haya, na mambo yatatokea. Rekabasakarabasheketeria randeke basia tamai shakakatakabarakaba rekekesetetete. Nyumba zote za ABC Global zitajaa miujiza. Miujiza ni kawaida yetu. Hehe, kwa jina la Yesu ni kawaida yetu. Watu wataponywa, watu watafunguliwa, watu wataachiwa. Miujiza ndo kawaida yetu. Makakazeketeke barasiataba rekekeseterebosha katamai rende kabasakataba. Katika jina la Yesu tumeomba na wote tuseme amen. Sema asante Yesu kwa roho yako ya miujiza. Asante kwa karama za roho. Asante kwa karama ya kupambanua roho. Asante kwa neno la maarifa. Asante kwa karama ya miujiza. Asante kwa karama za uponyaji. Asante kwa karama ya unabii. Kila kitu kimetokea katika nyumba hii katika jina la Yesu. Na kila kitu kimenitokea mimi katika jina la Yesu. Nitajua mambo ya watu kabla hawajasema. Roho wa Bwana atanipa siri za mioyo ya watu. Roho wa Bwana ataniambia shida zao, na nikiomba zitabadilika katika jina la Yesu. Kuanzia leo mimi ni mtu wa miujiza kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaomba kwa dakika hizi 5 za mwisho ujiombee wewe na maisha yako na siku nzima ya leo na ratiba zako zote. Uko tayari kuomba? Maandiko yanasema mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Umkabidhi Bwana nini? Ni Zaburi ya 34 nafikiri mstari 37 mstari wa 4 na wa 5, kama sio 34 5 6 na 7.
Nitafutie tupate uhakika. Umkabidhi Bwana njia zako. Kumbe Mungu hataki, usiseme tu Mungu anajua. Mungu anataka umkabidhi ili awe na haki ya kusaidia. Mkabidhi Mungu biashara yako leo.
Mithali 16 mstari wa 3.
Njia kudhibitika.
Yes.
Kweli? Mithali
Mithali na Zaburi pia 37 mstari wa 5.
nataka za 37:5 kwanza.
Ile inayo nani
Utajifurahisha kwa Bwana. Anzia mstari wa 4.
Naam.
Zaburi.
Zaburi 37 mstari wa 4 anasema, nao utajifurahisha
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja, sio haja zake alizokusudia.
naye atakupa haja
Na wewe unaruhusiwa kuzalisha za kwako. Sio tu zile unaweza kusema Mungu anajua haja zangu, anajua ninachostahili. Kuna wakati Mungu anatoa ofa kwamba na wewe ulete haja zako. Usiondoke, tuna dakika 5, usiende kokote. Kwa hiyo mwambie Mungu haja za moyo wako. Halafu mstari wa 5,
Umkabidhi Bwana njia zako,
umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini naye atafanya.
pia umtumaini naye.
Hii format ya maombi ambayo nimeiweka ndio tutakuwa tunatembea nayo. Tusibadilishe. Unaandaa prayer points mapema, watu wana flow. Hii nzuri kwa sababu inaokoa muda, lakini pia watu wanaomba kwa neno. Nisomee Mithali 16:3.
Biblia inasema mkabidhi Bwana kazi zako
16:3. Mkabidhi Bwana kazi zako
na mawazo yako yatathibitika.
na mawazo yako au mipango yako itathibitika, itakuwa kama ulivyofanya. Umenielewa? Kuanzia sasa, baada ya maombi haya, kila ulilokusudia leo halitafeli. Kiwango cha pesa ulichokusudia kupata kwenye biashara utakosa. Malengo ya kwamba mpaka saa 7 niwe nimeuza kila kitu yatatokea. Kila ulichokusudia ili leo uwe na uhuru wa kwa ibada kitatokea. Unaamini kwamba neno la Mungu ni kweli? Uko tayari kuomba walau dakika 2 3 zilizobaki? Omba sasa kwa ufunuo huo na kwa neno hilo la Bwana. Baba, tunaukabidhi kazi zetu za leo na tunaamini kabisa ya kwamba mawazo yetu yatathibitika. Tunakutumaini na wewe utafanya. Tunajifurahisha kwako na tunapokea haja za mioyo yetu asubuhi ya leo. Rekabasateleke katamande rebobosaya. Reke kazia manteleke kesia taramande. Reba sukate kabarata keteres. Remekete keparabasikitarash. Manta kabaya. Rebebash kakatarababaya kata. Monte kabareketaya mamasketeria. Mando gazia balash. Hekalos kaparia na mahante. Hatutakabwa, hatutachelewa, hatutashindwa, hatutakwama kokote. Jua halitatupiga mchana, wala mwezi hautatupiga usiku. Kila sekunde iko upande wetu, kila dakika iko upande wetu, kila sara leo iko upande wetu. Hakuna magonjwa, hakuna udhaifu, hakuna uvamizi wowote, hakuna pepo atasogea karibu na sisi. Sisi ni miali ya moto, moto unakula mbele yetu na moto inakula nyuma yetu. Malaika wa Bwana wametuzunguka, wameweka kituo kwetu na kwa familia zetu. Kama ilivyokuwa kwa Ayubu, ndivyo ilivyo kwetu, ya kwamba Bwana ametuwekea ukigo sisi pamoja na watu wote wa nyumba zetu, na mali zetu zinaongezeka katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Amen. Mchapie Yesu makofi mengi. Sema tena, hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku nzima ya leo na siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Karibu.
Iwe ni siku iliyojaa shuhuda za matendo makuu ya Bwana. Sema imekuwa. Pigia Bwana makofi mengi. Chukua sadaka yako sasa. Apostle Kipangula ataomba kwa ajili ya sadaka yako, alafu tutakuwa tukitoa matoleo na kuondoka. Kumbuka ya kwamba tumebaki siku ya leo kuwa na askofu siku ya jioni, na kwa neema ya Mungu kesho asubuhi atakuwa hapa pia, kwa sababu kesho ataondoka masaa ya alasiri. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo tuna vipindi viwili, jioni ya leo na kesho alfajiri. Kwa hiyo endelea kupanga kuhudhuria ili baraka hizi ziendelee kuwa pamoja na wewe. Karibu Apostle kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya matoleo. Na ukisha kuomba, ukisha kutoa, basi utakuwa huru kuondoka. Asante.
Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa kuwa umetuhudumia katika neno, katika maombi, kwa uongozi wako. Lakini tunakushukuru tena kwa ajili ya siku hii ya leo asubuhi. Asante kwa kuwa umeendelea kuwa pamoja na sisi. Tunaporudisha shukrani hizi, haturudishi tu shukrani za maneno, lakini tunakuletea sadaka za kukupendeza wewe, sawa sawa na neno lako ambalo umetuagiza tuje mbele zako kwa moyo wa shukrani. Nasi Bwana tunakuja mbele zako sio tu kwa vile ambavyo umekuwa mwema, lakini hata kwa vile ambavyo utakuja kuvitenda baadaye. Tunakuinua na kutukuza Bwana Yesu katika jina la Yesu, amen.
Zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha.
Kuabudu ni kumimina moyo wako wewe mwenyewe kama
Jonathan. Chongolo tafadhali, Chongolo.
anaumiza watu wengine, anaumiza familia nyingine zinabaki na machozi. Matendo ya mauaji na matendo ya umwagaji damu katika taifa letu. Nchi yetu haikuwekwa katika misingi ya kumwaga damu isiyo na hatia. Hata kama watu ni wakosaji, hawapaswi kuuawa, wanapaswa wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu nchi yetu ina sheria, nchi yetu ina taratibu, na nchi yetu ina namna ya kushughulikia wahalifu. Watu kupotea sio sawa, watu kuuawa sio sawa, ni kinyume na mapenzi ya Mungu na ni kinyume cha sheria za nchi. Na kwa hiyo tunakwenda kuomba kinyume na huo uovu. Hatutaki kusikia tena haya mambo yakiendelea. Na yeyote anayeyafanya kwa maslahi yake mwenyewe au kwa faida zake anazojua mwenyewe, anaumiza watu wengine, anaumiza familia nyingine zinabaki na machozi, yeye naye aanze kulia haraka sana. Aliye kwa magonjwa, aliye kwa kufa mwenyewe, kwa kufiwa, kwa kukaa na magonjwa yasiyo na tiba, mpaka Bwana atakapomuondoa katika nchi ya walio hai. Au atubu na kugeuka na kuziacha njia zake mbaya. Wale wanaotumwa kutekeleza, nyie ni watekelezaji tu. Kabla ya kuua mtu na kumwaga damu yake, waza mara mbili. Wewe umetumwa tu kama toilet paper, unatumiwa na mtu mwingine ambaye yeye ndo mwenye mpango, yeye ndo mwenye sababu. Wewe unatumika kutoboa macho, kumwagia tindikali, kunyonga. Usifikiri wewe umetekeleza tu. Wewe umemwaga damu isiyo na hatia au yenye hatia, lakini wewe sio Mungu. Kwa hiyo kosa ulilofanya wewe ni kutekeleza, hata kama waliokutuma ni wengine, waliokupa maelekezo ni wengine. Unapaswa kutubu haraka na kuacha hiyo njia haraka. Hiyo kazi ni bora uiache, hiyo shughuli ni bora uache, kuliko kuendelea kuongeza rahana juu yako na juu ya uzao wako na vitoto vyako na vijukuu vyako. Hayo sio maisha ambayo ni mazuri. Sheria zipo na watu wanaweza kuhukumiwa maisha, wanaweza kuhukumiwa kunyongwa kisheria. Sio kwa mikono yako wewe, sio kwa mikono yako wewe kaka, sio kwa mikono yako wewe askari, sio kwa mikono yako wewe mtu wa usalama. Bwana nakukemee, usiendelee na huo mchezo. Kabla hasira ya Mungu haijawaka ikakula wewe na uzao wako mkafutika, kumbukumbu likaondoka. Tubu haraka, geuka haraka kabla Mungu hajakushukia mzima mzima. Wahi mapema utubu. Hata usipojisalimisha kwa yeyote ukasema, lakini jisalimishe kwa Yesu. Jisalimishe chini ya msalaba haraka. Jisalimishe chini ya huruma na rehema za Mungu za kweli.
Mungu atakusamehe, Mungu atakustiri uovu wako. Lakini mkiendelea, siku zenu zinahesabika. Hakuna atakayefika mwezi wa 10. Narudia tena, hakuna atakayefika mwezi wa 10. Na video hii tutaiupload. Hakuna atakayefika mwezi wa 10. Kama unabisha, endelea kuishi tuone. Kama pumzi ni yako, endelea kuishi. Kama moyo unaopiga ni wako, utaendelea kuishi. Ila kama huo moyo uliwekwa na mtu, ndio huo ana ubalance, upige mapigo 70, hautapiga tena. Ninarudia tena, ikiwa Mungu ana watumishi wake wa kweli, hautaishi. Ila kama utatubu, rehema za Mungu zipo. Ukiwahi hii wiki ukatubu, huu mwezi ukatubu, kabla ya tarehe 30 utaishi. Ila ukiendelea utakufa. Lakini jambo jingine la pili, wanaomwaga damu kuanzia sasa mtaanza kuuana wenyewe kabisa. Huyu atamtuma huyu auwe huyu na huyu, mtaanza kufa sasa. Mtauana kwa mikono yenu. Tunaziamuru panga zenu ziwarambe wenyewe. Hali ya hewa ipigane na ninyi. Pumzi mnayovuta ikatae. Iwe ni kana kwamba unapaza ya kwamba haya ndiyo hukumu na matamko ya walinzi juu ya taifa hili. Kama ilivyokuwa wakati wa Nebukadnezar, aliambiwa hili ni agizo la walinzi. Amen. Hebu tuombe kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi wa 11. Yes. Mwezi wa 11 serikali za mitaa. Tunahitaji wajumbe wa Mungu ambao hatasema tunawapigia kelele wakati wa maombi ya asubuhi. Tunahitaji wajumbe ambao ukipeleka jambo unataka kuomba kiwanja kwa ajili ya mkutano unapewa kwa urahisi.